Wetu. Haleluya. Mwambie Baba hakuna kama yeye asubuhi ya leo mahali hapa. Jiachilie mbele za Bwana, mwambie yeye ana wetu. Haleluya. Mwambie Baba hakuna kama yeye asubuhi ya leo mahali hapa. Jiachilie mbele za Bwana, mwambie yeye anaweza asubuhi ya leo. Maana hakuna aliye kama wewe. Wewe ni mtakatifu. Haleluya. Moyo wangu wabubujika ninapo kuabudu ewe Bwana, moyo wangu, moyo wangu wabubujika ninapo kuabudu ewe Bwana, moyo wangu wabubujika ninapo kuabudu ewe Bwana, moyo wangu, moyo wangu wabubujika ninapo kuabudu ewe Bwana, moyo wangu wabubujika ninapo kuabudu ewe Bwana, moyo wangu, moyo wangu wabubujika ninapo kuabudu ewe Bwana. O moyo wangu wabubujika mbele zako ninapo kuabudu ewe Bwana. Baba, moyo wangu wabubujika mbele zako ninapo kuabudu ewe Bwana, moyo wangu, moyo wangu wabubujika ninapo kuabudu ewe Bwana. Baba, ninapo kuabudu Mungu wa uweza, ninapo kuabudu ewe Bwana. Baba, ninapo kuabudu Mungu wa uweza, ninapo kuabudu ewe Bwana. Maisha yangu Baba yangu, peke yako unaweza, ninapo kuabudu ewe Bwana. Sauti zetu za kuinua wewe, maana wewe ni mtakatifu. Tunapo kuabudu ewe Bwana, moyo wangu, moyo wangu wabubujika ninapo kuabudu ewe Bwana. Baba, ninapo kuabudu Mungu wa uweza, haleluya, ninapo kuabudu ewe Bwana. Baba, ninapo, hakuna kama wewe Mungu wetu. Mungu wa uweza, ninapo kuabudu ewe Bwana. Twasogea mbele zako, twasogea mbele zako Baba, tunapo kuabudu ewe Bwana.
Mtakatifu, tena usiyeshindwa jambo, tunapokuabudu ewe Bwana. Sema moyo wangu, moyo wangu, mwambie Baba, moyo wangu wabubujika mbele zako. Ninapokuabudu ewe Baba, ninapokuabudu Mungu wa uweza, ninapokuabudu ewe Bwana. Baba, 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 mwambie Baba, Baba, oh, Baba, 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 takuita Baba, Baba, yeah, Baba, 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 majina yote mazuri ni yako Baba. Elishadai ni wewe Baba. Oh Baba, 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 wite Baba, Baba, oh, hallelujah, Baba, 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 Jesus, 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 oh, Jesus, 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 twakuita Jesus, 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 Baba, Baba, nakuita Baba, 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 oh, hakuna kama wewe Baba. Oh, mponyaji wetu Baba. Oh, kimbilio letu Baba, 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 hatuna mwingine tena takuita mponyaji mwema, mfariji mwema, Baba, Baba. Tena wewe uiponye Tanzania yetu Baba. Oh Baba, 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 twakuita Baba, twakuita Yahweh, Baba, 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 twakuita Baba, ah, tutembelee Baba, tutembelee Baba, Baba, hey. Baba, twakuita Baba, wewe ndiye mponyaji wetu, tena uliyekausha bahari ya Shamu Baba, Baba, ndege wa angani wanakutukuza wewe Baba. Oh Baba, hey, Baba, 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 Hosana, Baba yetu. Hosana, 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 yeah.
Ndiwe Mungu wetu.
Oh, Hosana, oh, Hosana, Baba, Hosana, yeah, ndiwe Mungu wetu. Hosana, Hosana,
Hosana,
Hosana,
Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Hosana, Oh, Hosana,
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 Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Hosana, Oh, nani kama wewe?
Hosana,
Ndiwe Baba,
Hosana,
twakuabudu.
Hosana,
Ndiwe
Mungu wetu.
Haleluya,
Hosana,
haleluya,
Hosana,
haleluya,
Hosana, Ndiwe Mungu wetu.
Baba yetu. Oh, haleluya,
Hosana,
haleluya,
Hosana,
nani kama wewe?
Hosana, ndiwe Mungu
Oh, oh, nani kama wewe?
Hosana,
Hosana, Hosana,
Hosana, Ndiwe Mungu wetu.
Baba yetu. Yeah, Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Hey, Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Ewe Yesu, Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Sema Yesu,
Yesu,
oh, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Oh, sema Yesu,
Yesu,
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Ewe Yesu,
Yesu,
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, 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 nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Wako Baba ninakutazama,
Nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, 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 nainua macho yangu juu, nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, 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 nainua macho yangu juu, nikitazama ni wewe tu. Haleluya.
Tunakutazama wewe peke yako, tunakutazama wewe peke yako Bwana, tunakuangalia wewe peke yako Mtakatifu, maana hakuna mwingine kama wewe Baba yetu, hatuna mwingine kama wewe El Shaddai.
Mikono yetu juu, tunakutazama wewe Bwana, hatuna mwingine tena Bwana, hatuna mwingine Jehova. Wewe ni tumaini letu Bwana,
Tunaliinua jina lako asubuhi ya leo Bwana, hakuna kama wewe Yesu Mungu wetu.
msaada unapatikana kwako Bwana. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, haujawahi kushindwa.
Tunakuabudu Baba, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Rabasaya, hautashindwa milele. Rabasaya, Baba, tunaliadhimisha jina lako asubuhi ya leo.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, katika jina la Yesu Kristo.
Rabasaya, yekeriandarama.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Haleluya. Tunakuinua wewe Bwana, tunakutukuza wewe Jehova, tunakuabudu Bwana.
Jesus,
Hakuna kama wewe Mungu wetu, hakuna kama wewe Jehova.
Jesus, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme wa wafalme.
Riba shekeri andarabasai, riba shekeri andarababasai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo Baba.
Mwabudu Bwana, mwambie ni wewe Bwana, mimi sina tumaini jingine Bwana, tegemeo langu ni wewe Bwana.
Riba saikari andarababasai, katika jina la Yesu.
Haulinganishi na kitu chochote Bwana, haulinganishi Bwana,
Riba saikari andarababasai, haulinganishwi Yesu.
haulinganishi Bwana, haulinganishi Bwana. Rabosa karabasaya, mwambie Bwana, mwambie Bwana.
Andarababasai, riba shekeri andarababasai, katika jina la Yesu.
Rabasika rabasa karabasa karabasaya,
Riba shekeri
haulinganishi na kitu, haulinganishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine, haufananishi Bwana.
Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine,
Hakika hakuna anayefananishwa na wewe Jehova. Haufananishi Bwana. Naangalia huku na huku, hakuna kama wewe Jehova. Haufananishi Bwana.
haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine,
Jehova. Mwabudu Bwana asubuhi ya leo. Hebu simama kama una miguu, simama, mwambie Bwana ufananishi. Simama mahali pale ulipo, tumwabudu Bwana. Mwabudu Bwana asubuhi ya leo.
haufananishwi
Makerubi na maserafu wanainama masaa 24.
kitu kingine,
Robo sakaraba sanda rabasi. Umekuja kumwabudu Bwana asubuhi ya leo.
fananishwi
O Mungu wangu, haijalishi una magonjwa, hebu mwabudu Bwana.
kingine,
Umekuja mahali hapa kutafuta uso wake.
fananishwi kitu kingine,
Baba, tunakuabudu. Haufananishi Bwana, haufananishi Bwana.
haufananishwi na kitu kingine, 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 haufananishwi na kitu kingine.
Rabasi haufananishi wewe. Nikiangalia huku na huku sioni mwingine kama wewe. Haufananishi Baba, ni wewe utulindaye kila wakati, kila saa. Rabasi, haufananishi, haufananishi Bwana. Ni wewe uliyenilinda Bwana, ni wewe uliyetetea Jehova. Haufananishi Bwana. Mwambie Bwana ufananishi na kitu chochote. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
yuko mahali hapa asubuhi ya leo. Unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo
Faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
Baba, haulinganishwi,
Haulinganishwi na kitu kingine.
haulinganishwi na kitu chochote Bwana. Baba, haulinganishwi,
Haulinganishwi na kitu kingine.
haulinganishwi na kitu chochote Jehova. Baba, haulinganishwi. Nikitazama na huku na huku hakuna kama wewe Jehova.
Haulinganishwi na kitu kingine.
Baba, haulinganishwi.
Haulinganishwi na kitu kingine.
Baba, haulinganishwi. Haulinganishwi Mungu wetu Jehova.
Haulinganishwi na kitu kingine.
Baba, haulinganishwi. Wewe uliyeumba mbingu na dunia na nchi ni wewe peke yako Jehova.
Haulinganishwi na kitu kingine.
Haulinganishwi Bwana. Vitu vyote ulivyoviumba Bwana, nani anaweza kufanya?
Haulinganishwi na kitu kingine.
Haulinganishwi Bwana. Kitu gani kitasimama mbele yako Jehova?
Haulinganishwi na kitu kingine.
Baba, haulinganishwi. Umefanya mianga mikubwa Bwana.
Haulinganishwi na kitu kingine.
Baba, haulinganishwi na bahari na mipaka yako Bwana, ni nani kama wewe Jehova?
Haulinganishwi na kitu kingine.
Haulinganishwi Bwana.
Haulinganishwi na kitu kingine.
Haulinganishwi na kitu kingine. Haulinganishwi na kitu. Baba, haulinganishwi. Ya kwamba haulinganishwi na kitu chochote Bwana.
Haulinganishwi na kitu kingine.
Haulinganishwi. Wewe ni Mungu unakausha bahari.
Haulinganishwi na kitu kingine.
Baba, haulinganishwi. Wewe ni Mungu unatuliza dhoruba mawimbi.
Haulinganishwi na kitu kingine.
Baba, haulinganishwi Baba.
Haulinganishwi na kitu kingine.
Haulinganishwi Jehova. Yesu, haulinganishwi.
Haulinganishwi na kitu kingine.
Haulinganishwi Baba. Yesu, haulinganishwi. Uzima wetu uko mikononi mwako Baba.
Haulinganishwi na kitu kingine.
Baba, haulinganishwi. Wewe umetuumba kwa sura na mfano wako Jehova.
Haulinganishwi na kitu kingine.
Baba, haulinganishwi. Ikiwa uko upande wetu, nani atasimama kinyume nasi Bwana?
Haulinganishwi na kitu kingine.
Baba, haulinganishwi Yesu.
Haulinganishwi na kitu kingine.
Unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
mwambie Bwana unafanya mambo ya ajabu. Unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
mwanadamu hawezi kutoa Bwana. Unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Yesu, unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
unafanya mambo.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Uko mahali hapa na leo utafanya mambo ya ajabu. Unatoa faraja Bwana.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Baba, haulinganishi Jehova, haulinganishi na mtu yote Jehova,
Haulinganishwi na kitu kingine.
haulinganishi Baba, haulinganishi na kitu chochote Jehova.
Haulinganishwi na kitu kingine.
Baba, haulinganishi. Wewe ni mkuu Bwana.
Haulinganishwi na kitu kingine.
Baba, haulinganishi Yehova, uko ndani yetu Bwana.
Haulinganishwi na kitu kingine.
Baba Baba, haulinganishi.
Haulinganishwi na kitu kingine.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Haulinganishi.
Haulinganishwi na kitu kingine.
Haulinganishi.
Haulinganishwi na kitu kingine.
Baba, haulinganishi Baba. Wewe ni Mungu
Bwana.
There's nothing in this world that we can compare you to.
Hakuna kitu katika dunia hii tunaweza kukulinganisha na wewe Bwana.
There's no government that we can compare you to.
Hakuna serikali tunaweza kulinganisha na wewe.
There's no power that we can compare you to.
Hakuna mtu tunaweza kumlinganisha na wewe Bwana.
There's no wisdom in this world that we can compare you to.
Hakuna uchawi unaweza katika dunia hii tunaweza kukulinganisha na wewe Bwana.
Oh my God, we worship you today.
Mungu wangu, tunakuabudu leo.
We worship you, oh God.
Tunakuabudu Bwana.
You are the great I am.
Wewe ni mkuu uliopo.
You are the great I am.
Wewe ni mkuu uliopo.
Oh my God.
Mungu wangu,
El Shaddai is your name.
El Shaddai ni jina lako.
Oh my God.
Baba yangu,
You are well able.
una uwezo, una uwezo
You are well able to do far above all we ask or think.
kufanya zaidi ya tuwaombayo au tuyawazayo.
My God, my God, you are able.
Mungu wangu, Mungu wangu, una uwezo, una uwezo, una uwezo.
You are able. You are able. Nobody like you.
Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe anayeweza kufanya zaidi ya juu, zaidi ya yale tunayoomba au tunayowaza.
There's no one like you that can do far above, far above what we ask or what we think. Oh my God, your power, your power is greater than anything in this world.
Mungu wangu, nguvu zako, nguvu zako ni kubwa kuliko nguvu yote ya dunia hii.
Your power can destroy coronavirus.
Nguvu zako zinaweza kuharibu virusi vya korona.
Oh, your power is available.
Nguvu zako ndio zinapatikana.
Oh my God, that is why we're here.
Mungu wangu, ndio maana tuko hapa kuomba, tuko hapa kuabudu wewe Mungu wetu, kwa sababu wewe ni Mungu.
We are here to pray. We are here to worship you, oh God, because you're a God that listens to our prayer.
Tunakuomba Baba yangu,
Oh my Father, you're a God that heareth our cry.
Mungu wangu,
You're a God that heareth our cry.
ni Mungu anayesikia kilio chetu.
My Father, we worship you.
Baba yangu, tunakuabudu, tunakuabudu.
We worship you. We have no one to run to.
Hakuna wa kumkimbilia, hatuna sehemu ya kukimbilia, bali ni kwako Mungu wetu.
We have no place to run to but to you, oh God. We thank you.
Asante, tunakushukuru
We thank you that you've given us the privilege
kwamba umetupa upendeleo kuja kwenye uwepo wako.
to come into your presence. My Father, we have come boldly into your presence.
Baba yangu, nakuja kwa ujasiri kwenye uwepo wako.
We have no doubt about you.
Hatuna mashaka kukuhusu wewe, hatuna mashaka ya nguvu zako,
We have no doubt of your power. We have no doubt of your capabilities.
hatuna mashaka na mamlaka yako.
You are God who's well able.
Wewe ni Mungu mwenye uweza.
You said, come, let's reason together.
Tunakuja kujadiliana, nasema njoo tujadiliane.
You said, come, let us reason together. We are here to reason with you, my God.
Tuko hapa kusemezana na wewe Baba, tuko hapa kusemezana na wewe Baba juu ya taifa letu, juu ya watu wetu,
We are here to reason with you, Father, of our nation, of our people. Lord, 60 million people in Tanzania.
watu milioni 6 walioko Tanzania,
60 million people.
watu milioni 60.
Oh, my Father, we are lifting them up before you.
Baba yangu, tuko mbele zako,
We are lifting them up before you.
tunawainua mbele zako, tunaomba Mungu wetu, Baba yangu, walinde watu wetu, walinde watu wetu popote walipo,
We are asking our God, oh, my Father, protect our people. Protect our people wherever they may be, in each and every village, in each and every town, in each and every district.
katika kila kijiji, katika kila mji, kila wilaya.
Oh my God, whatever street they may be in, we are asking, Father, for your protection, your protection of our people.
Mungu wangu, mitaa yote waliopo, na kuomba Baba, ulinzi wako, ulinzi wako juu ya watu wetu.
My Lord and my God, we come against the spirit of fear,
Mungu wangu na Bwana wangu, tunaenda kinyume na roho ya hofu, roho ya hofu
the spirit of fear that's entered into their minds.
imeingia kwenye fahamu zao.
Oh, Rama Mama Sekirianda, Yekinanda la Mama Sekirianda la Lama, Yekirianda la Mama Karianda la Mama, Yekirianda la Mama Sekirianda la Baba, Yekirianda la Mama Sekirianda, Yandarianda la Mama Karianda la Baba, Yekirianda la Mama, Yekirianda la Mama Mama Kurianda, Yekirianda la Mama Seki, Yekirianda la Mama Mama Sata, Yekirianda la Mama Sekurianda, Yakarianda la Mama Sekirianda, Yakalianda la Baba Se, Yekirianda la Mama Seke, Yekirianda la Mama Mama Rianda. Come on, pray.
Omba, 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 omba,
Come on, pray. Come on, pray. Call upon your God.
mwitie Mungu wako.
Your God can answer.
Mungu wako anaweza kujibu.
Call upon him.
Mwitie yeye, yupo, Yuko karibu na wewe, anakutazama wewe ulioko nyumbani.
He's near. He He's near you. He's watching over you. You that are at home, call upon him.
Mwilie yeye,
Call upon the Lord.
mwitie Bwana.
Jehovah.
Yupo
Jehovah.
Yehova,
The covenant-keeping God. The covenant-keeping God.
Mungu anayelilinda agano.
Oh my God.
Mungu wangu,
Rakama mama. Yekerianda la mama korianda. Yekerianda la mama korianda la baba. Yekerianda la baba baba karianda. Yekerianda la baba baba karianda. Yekerianda la mama karianda la mama. Yekerianda la mama baba karianda. Yekerianda la mama karianda. Yekerianda la baba baba karianda. Yekerianda la baba baba karianda. Yekerianda la baba baba. Ye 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 ya ya mama mama karianda la baba. Yekerianda la baba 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 karianda. Yekerianda la mama mama karianda la baba. Yekerianda la mama mama shekerianda. Makalanda la baba baba. Oh my God.
Baba yangu, Baba yangu, Mungu wangu, wewe ni muumbaji.
Oh my God. Oh my God. You are the creator. Oh my God.
Mungu wangu,
You put in the stars.
uliumba nyota,
You put in the planets.
uliumba sayari, ulifanya Mungu wetu, uliweka mwezi na jua.
The planets. Yes, you did it, oh God. You put in the sun and the moon. My God.
Mungu wangu,
You put in all.
uliweka vyote.
Yikinala mama makurianda, yikimama karianda la mama, yekirianda la mama, yekirianda la mama, yekirianda la mama si, rikinda la mama makuria, yekinda la mama makurianda, yekirianda la mama makurianda la mama, yekirianda la mama makarianda la mama, yanda rianda, yanda rianda, yekirianda, okorianda. Forget about yourself.
Sahau wewe mwenyewe, sahau wewe mwenyewe.
Forget about yourself. It's you and God today.
Wewe na Mungu leo, wewe na Baba yako wa mbinguni.
You and your Father in heaven. Oh my God.
Mungu wangu, Mungu wangu,
Oh my God. Indalianda, Indololobo, Randa la mama, Yendarianda laba, Yandololobo, Yendarianda laba, Orianda la baba, Yenda la baba. The anointing is here.
upako uko hapa, upako uko hapa.
The anointing is here. It will break every yoke.
Utavunja kila nira, utavunja kila nira, utavunja kila nira.
It will break every yoke. It will break every yoke. Oh, Corianda, Lindololoboko, Yandarianda laba, Yanda la baba, Yenda la baba, Masukurianda, Makarianda la mama. We worship you, Lord.
Tunakuabudu Mungu wetu, tunakuabudu Mungu wetu.
We worship you, Lord. Oh my God. Wewe ni Mungu mkuu.
Waweza
Oh,
yote, hakuna Mungu kama wewe.
sing it to him.
Mwimbie yeye,
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu mkuu,
Lift those hands to God.
inua mikono yako juu.
waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Ah,
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
ulikausha bahari ya Shamu.
Ulikausha bahari ya Shamu,
Bahari ya hakuna
Wanaisraeli wakapita. Ulikausha Bahari ya Shamu,
bahari ya Shamu.
Mbele ya Daudi hakuna
Mungu
kama wewe.
Uliangusha Goliati.
Uliangusha
Goliati
mbele ya Daudi,
Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote. Hakuna Mungu kama wewe.
Ukampa Hana mtoto wa
Samweli, ni nani aliye kama wewe?
Ulimpa Hana mtoto.
Ulimpa Hana mtoto Samweli, ni nani aliye kama wewe?
Ulimpa Hana mtoto.
Ulimpa mtoto Samweli, hakuna Mungu kama wewe.
Think about God.
Fikiria kuhusu Mungu.
Think about His greatness.
Shukuru kwa ajili ya ukuu wake.
What is there is impossible.
Je, ni jambo gani lililo gumu kwake?
God is looking for our hearts.
Mungu anaangalia mioyo yetu.
He's not looking for our outward being.
Haangalii vitu vya nje.
He's looking for our hearts.
Anaangalia mioyo yetu.
Render our hearts to God, not our clothes.
Achilia moyo wako kwa Mungu.
You have to understand God is looking for hearts.
Natakiwa kuelewa kwamba Mungu anaangalia mioyo.
Mungu
Oh my God.
Mungu wangu,
wetu umetukuka sana, hakuna, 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 hakuna,
Hakuna, hakuna,
hakuna kabisa, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza.
hakuna, hakuna.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana, hakuna, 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 hakuna,
Wewe ni sana, hakuna. Lift those hands
inua mikono yako,
hakuna kabisa,
in surrender.
kujiachilia kwake.
hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza.
About your God.
Fikiria kuhusu Mungu wako.
What is impossible?
Je, ni jambo gani asiloliweza?
What is impossible?
Je, ni jambo gani asiloliweza?
He protected Sarah.
Alimlinda Sara,
He protected Hagar.
alimlinda Hajiri,
He protected Jacob.
alimlinda Yakobo,
He protected Joseph.
alimlinda Yusufu.
He's never changed.
Hajawahi kubadilika, hajawahi kubadilika.
He's never changed. Fear not.
Usiogope, atakulinda.
He will protect you. Fear not.
Usiogope.
He protected Moses.
Alimlinda Musa
When the mother put him in a basket
wakati mama alimweka kwenye safina
to go in the waters, God's eyes was upon Moses.
kwenda kwenye mito. Macho ya Mungu yalikuwa juu ya Musa.
God's eyes were upon Moses.
Macho ya Mungu yalikuwa juu ya Musa.
Wherever the boat was going,
Popote safina ilipokuwa inakwenda,
God's eyes was there.
macho ya Mungu alikuwepo.
God's eyes was there.
Macho ya Mungu alikuwepo.
In the wilderness,
Kule nyikani
when Moses went away, the eyes of God was there.
Musa alipokimbia, macho ya Mungu alikuwepo.
The eyes of God was there.
Macho ya Mungu alikuwepo.
Koma shaka, eke nala mama, rokoboboko. Oh, the devil has lied to many of you
Ibilisi amewadanganya wengi,
and put in fear.
akaweka hofu.
Listen today.
Sikiliza leo,
We either need to come to a place
tuko tunatakiwa tufikie mahali
where we believe God 100% or believe the world.
tumwamini Mungu 100% au kuamini dunia.
It's time for the church to arise.
Ni wakati wa kanisa kuinuka.
This is the hour
Huu wakati
for the church to arise.
wa kanisa kuinuka.
This is the time for the church to arise,
Huu ndio wakati wa kanisa kuinuka,
to shine
kung'aa.
when everyone is locked down.
Wengine wakati wengine wamejifungia.
Fear not,
Usiogope,
for I am your God.
sababu mimi ni Mungu wako.
Though you pass through the valley of the shadow of death,
Hata kama utapita kwenye uvuli wa mauti,
you shall fear no evil.
hutaogopa mabaya.
Fear not of your circumstance.
Usiogope mazingira yako.
Look to me.
Niangalie mimi, niangalie mimi.
Look to me. I am your God.
Mimi ni Mungu wako.
I am your protector.
Mimi ni mlinzi wako.
I am your strong tower.
Mimi ni ngome yako iliyo imara.
You can run in and be safe.
Unaweza kunikimbilia ukabaki salama.
Mokorianda la baba. Ekerianda la baba. It's time the church arises.
Ni wakati wa kanisa kuinuka.
It's time for the church to arise.
Ni wakati wa kanisa kuinuka.
Fear not.
Usiogope.
We have a God who answers prayer.
Na Mungu anayejibu maombi.
Oh my God.
Mungu wangu.
Huyu ni Mungu unajibu maombi. Jesus.
Yes.
Jesus.
Yes.
Jesus.
Yes.
Umetukuka sana.
You are so exalted.
My God.
Mungu wangu.
My God. My God.
Mungu wangu.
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 My Shariano. Yendo robo kolabo. Yenda la baba kariano. Randa la baba. Rinda la baba shaka. Mokorianda la mama makorianda. Oh my God.
Mungu wangu.
Oh my God.
Mungu wangu.
Oh my God.
Mungu wangu.
Romo. Rindo. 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 Rindo.
Rinda labo sakariano lobo kurianda. My Father, I praise you.
Baba yangu nakusifu.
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 Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
We got to know our God.
Natakiwa kumjua Mungu wetu.
We got to know our God.
Natakiwa tumjue Mungu wetu.
We got to know our God.
Natakiwa tumjue Mungu wetu.
We got to know His purpose.
Natakiwa tujue kusudi lake.
We got to know what He's doing in this world.
Natakiwa tujue anachokifanya duniani.
Oh my God.
Mungu wangu.
Oh my God.
Mungu wangu.
Rakamama.
Unajibu maombi,
Rikindala baba. Yekekekiraba. Landololobo kuria. Ye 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 ya baba. Andololobo kuria. Mindololobo kurianda. You that are at home, worship with us.
Wewe uliopo nyumbani, abudu pamoja nasi.
Don't be a spectator.
Usiwe mtazamaji,
Be a participator.
uwe mshiriki kwa kile ambacho Mungu anafanya pale nyumbani kwako.
What God is doing right in your home. The power of God is there.
Nguvu ya Mungu iko pale.
Where two of us are gathered together in His name, He is there in the midst of us to perform mighty works for you in your home.
Wawili wetu tunapopatana kwa jina lake, yupo katikati yetu kutenda kazi kuu kwa ajili yako pale nyumbani kwako.
Kora mama mama, rikinda la mama mama kura, mekirianda la mama mama, yanda la mama mama kurianda, lekinda la mama mama, yekirianda la baba. Forget about your nails.
Sahau jirani yako,
Concentrate on Him.
jiachilie 100% kwake,
Concentrate upon your God.
jiachilie kwa Mungu wako.
Forget about what's happening around you.
Sahau kile kinachoendelea kukuzunguka.
It's you and God.
Jibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi. Twakuabudu Bwana, unajibu maombi,
Yes, Lord.
Ndio
Your God, it answers by fire.
unajibu
Mungu anajibu kwa moto.
Your God, it answers by fire.
Mungu wako anajibu kwa moto.
Your God, it answers by fire.
Mungu anajibu kwa moto.
Twakuabudu Bwana, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi. Twakuabudu Bwana. Hezekia alipougua, alikulilia ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka. Maana unajibu maombi, unajibu, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi. Twakuabudu Bwana, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi. Twakuabudu Bwana.
Listen to me.
Sikilize
You that are here and you that are watching me on television,
wewe ulioko hapa na unayetazama kwenye television,
I'm here to tell you there is an anointing that's going to break yokes.
niko hapa kukuambia kuna upako ambao utaenda kuvunja nira.
I am telling you, there's something going to change in your life.
Nakwambia
There's something going to change in your life.
kuna kitu kitaenda kubadilika katika maisha yako.
There are ropes that have been upon you.
Kuna miamba ambayo imekuwa juu yako,
Ropes. People tied you down for too long.
watu wamekufunga kwa muda mrefu.
You're going to see the power of God.
Utaenda kuona nguvu ya Mungu.
You're going to experience the true power of God.
Utaenda kupata nguvu halisi za Mungu.
You're going to see it.
Utaenda kuona
Your life is going to change.
maisha yako yataenda kubadilika.
Your family is going to change.
Familia yako itaenda kubadilika.
This nation is going to change.
Hali yako itaenda kubadilika.
Listen to me carefully.
Sikiliza kwa makini.
Let me tell you this to assure you To assure you
Nikwambie hili Kukuhakikishia
that you're not going to die.
kwamba hautakufa.
I'm saying it without doubt.
Nasema bila mashaka yoyote, hautakufa.
You will not die. And none of you will die of corona.
Na hakuna hata mmoja wenu atakufa kwa corona.
You will not die.
Hautakufa,
But you will live.
bali utaishi.
Why am I saying this to you?
Kwa nini nasema haya?
Listen carefully.
Sikiliza kwa makini.
Goliath would not be able to kill David.
Goliathi hakuweza kumuua Daudi,
Even though he would have to do 5, 6, 7 times.
japokuwa alijaribu mara 6 7.
Even though if he had to do,
Hata kama angejaribu mara 6 7,
like in a boxing ring, there are rounds in the boxing ring.
kama kwenye kupigana ngumi, kuna round katika sehemu ya kupigana ngumi,
And if they would have to get into the rounds, if David was in those rounds,
na asingeweza. Kama Daudi alikuwa kwenye hizo raundi,
Goliath would not be able to kill him.
Goliath asingeweza kumuua Daudi.
And you also,
Na wewe vile vile,
Corona
corona haitaweza
will not kill you.
Shall bow, shall bow.
kukuua.
Hear the word of God.
Sikia neno la Mungu.
David,
Daudi,
listen, David was anointed king
sikiliza. Daudi alikuwa ni mfalme aliyepakwa mafuta alipokuwa mtoto kijana.
when he was young. I repeat, David was anointed king
Narudia, Daudi alikuwa ni mfalme aliyepakwa mafuta alipokuwa kijana.
when he was young. So when he met Goliath, listen carefully, when he met Goliath,
Kwa hiyo alipokutana na Goliathi, sikiliza kwa makini, alipokutana na Goliathi,
God had anointed him to be king.
Mungu alishampaka mafuta kwa,
He was not king.
alikuwa hajawa mfalme bado.
That is why
Ndio maana Mungu hakuruhusu Goliathi
Goliath hangeweza kumuua.
couldn't be able to kill.
Hangeweza kumuua kwa sababu bado hajakuwa mfalme.
Couldn't be able to kill because he was not yet a king.
Nisikilize vizuri.
Listen to me properly.
Kuna upako leo litashuka juu yako.
There is anointing today to come over you.
Kuna upako leo litaingia ndani yako.
There is anointing today not in you.
Hiyo upako lazima ni upako ukufanye wewe uwe mfalme.
There is anointing. It's the anointing to make you to be a king.
Na hiyo ufalme hiyo upako ikishaingia ndani yako ya kuwa mfalme, nisikilize, jaribu aina yoyote, jaribu aina yoyote likituma kwako, likija kwako, na kuambia hiyo upako ambayo liko ndani yako litavunja, litavunja, litavunja kila jaribu ambayo itapigwa juu ya maisha yako.
And that kingdom, once the kingship comes into you, for you to become a king, listen to me. Any kind of trial, any kind of trial, when it's thrown to you, when it comes to you, I tell you, that anointing which is in you, it will break it, it will break it, it will break it. Every trial, it will not be able to beat you in your life.
Nisikilize vizuri watu wa Mungu, lazima tufike tukubaliane.
Listen to me properly, you people. We have to agree.
Kuna Wakristo wengine ni Wakristo ya majina.
There are some other Christians. They are Christian by name.
Kuna watu wengine ambaye wako,
There are other people. They are there.
unanisikiliza?
You hear me?
Mnanisikiliza? Naomba niseme,
I want to say,
I am walking under a heavy anointing.
niko chini ya upako mkuu.
I am walking under a heavy anointing.
Natembea kwenye upako mkuu.
And this anointing is not just for the church here.
Na huu upako si kwa ajili ya kanisa hapa tu, ni kwa ajili ya mwili wa Kristo.
It's for the body of Christ. Hear the word of God.
Nisikie neno la Mungu.
You will not die.
Hautakufa.
Why am I saying this?
Kwa nini nasema haya?
Because when David was anointed king,
Wakati Daudi alipopakwa mafuta kuwa mfalme,
he killed the bear.
aliua dubu, akaua simba, wakaja kinyume naye, akawaua,
He killed the lion that came against him. He killed them. He killed Goliath.
akamuua Goliathi.
Listen to me carefully.
Sikiliza kwa makini.
He was brought to the king.
Aliinuka kuwa mfalme.
No, he was brought to King Saul.
Aliletwa kwa mfalme Sauli.
Do you understand me?
Nanielewa?
And when he was brought to King Saul, King Saul threw a spear
Na alipoletwa kwa mfalme Sauli, mfalme Sauli akarusha mkuki mara tatu,
3 times, and he could not kill David.
lakini hakuweza kumuua Daudi.
I am telling you, you cannot die.
Nakwambia huwezi kufa.
Nobody can kill you.
Hakuna anayeweza kukuua.
Why?
Kwa nini?
Because you have a purpose.
Sababu unalo kusudi.
If you don't know your purpose, if you don't know your purpose, you will die.
Ukiacha kusudi lako, kama haujui kusudi lako, utakufa.
But the moment you know why you are born, nobody can kill you until you fulfill your purpose.
Lakini pale tu utakapojua kwa nini umezaliwa, hakuna atakayeweza kukuua mpaka utimize kusudi lako.
How many times people came to kill David?
Mara ngapi alijaribu kumuua Daudi?
They couldn't.
Hakuweza.
And I'm here to tell you, Corona cannot kill you.
Na niko hapa kukwambia korona haiwezi kukuua.
I am here to tell you, whatever disease in this world cannot kill you.
Nikwambie, chochote kilichoko duniani hakiwezi kukuua.
Let them sit down and do whatever they want to do.
Waache wakae na wafanye wanalotaka kufanya.
I'm here to tell you, there is an anointing.
Niko hapa kukwambia kuna upako.
There is an anointing that's inside you.
Kuna upako uko ndani yako.
Oh my God.
Mungu wangu.
Oh my God.
Mungu wangu.
It's in you.
Uko ndani yako.
That is why the Bible says, who will separate us from the love of Christ?
Ndio maana Biblia inasema, nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Shall death?
Je, mauti?
Shall corona?
Je, korona?
I want something to enter into you.
Nataka kitu kiingie ndani yako.
I want the lion of the tribe of Judah to rise up in you.
Nataka simba wa kabila ya Yuda ainuke ndani yako.
Tumekuwa Wakristo wa majina.
We are Christians by name.
We will know.
Tutajua.
Hear this word today.
Sikia maneno haya leo.
We will know who are the true people of God.
Tutajua ni watu wepi ambao ni halisi wa Mungu.
God is going to draw a line to show people, to show the world who are the true people of God.
Mungu ataenda kuchora mstari kuonyesha watu, kuonyesha dunia nani ya watu halisi wa Mungu.
The Bible tells me the fearful will not enter in the kingdom of heaven.
Biblia inaniambia wenye hofu hataingia ufalme wa mbinguni.
The fearful will not enter the kingdom of heaven.
Wenye hofu hataingia kwenye ufalme wa mbinguni.
Miracles happen when we dare to believe
Miujiza itaenda kutokea tutakapokuwa tunathubutu kuamini
what God says.
kile ambacho Mungu anasema.
Today, I'm going to teach you 7 things
Leo naenda kukufundisha vitu 7
that have hindered God from hearing our prayer.
ambavyo vimemzuia Mungu asisikie maombi yetu.
7 things I'm going to teach you.
Vitu 7 nitaenda kukufundisha.
And what you got to do
Unatakiwa ufanye nini
so that God can answer our prayer.
ili Mungu ajibu maombi yetu?
Everyone, whether you're here or you're watching on television,
Kila mmoja ulioko hapa au unatazama kwenye television,
I want you to hear this message.
nataka usikie ujumbe huu.
It's not my message.
Sio ujumbe wangu, ni ujumbe wa Mungu kwa ajili yako.
It's God's message to the church. James chapter 5.
Yakobo sura ya 5.
James chapter 5.
Yakobo sura ya 5.
And we're going to read verse 16.
Naenda kusoma mstari wa 15.
16.
Mstari wa 16.
Listen carefully.
Sikiliza kwa makini.
Confess your faults one to another
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi
and pray for one another that you may be healed.
na kuombeana mpate kuponywa.
The effective, fervent prayer of a righteous man availeth much.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana.
I am showing you what God Opened my eyes to see.
na kuonyesha kile ambacho Mungu amefungua macho yangu kuona.
The first thing God showed me
Kitu cha kwanza ambacho Mungu amenionyesha
that hinders the prayer of his people
kinachozuia maombi ya watu wake
is hypocrisy.
ni unafiki.
Hypocrites.
Unafiki.
Joel chapter 2
Yoeli sura ya 2
and verse 13.
mstari wa 13.
Look what it says.
Angalia inasema nini?
Render your hearts and not your garments,
Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu,
and return to the Lord your God.
mkamrudie Bwana Mungu wenu.
So the first step
Kwa hiyo hatua ya kwanza
for us to make God hear our cry
ya kumfanya Mungu asikie kilio chetu,
is we need to render our hearts
tunatakiwa turarue mioyo yetu
and not what we put on.
na sio kile tunachovaa.
You can act very nice.
Unaweza ukajifanya mzuri sana,
You can put all your wigs and everything and your shoes and everything.
unaweza kuvaa kila kitu na viatu na wigi.
Joel 2 and verse 13 says,
Yoeli 2:13 inasema
render your hearts
rarueni mioyo yenu
and not your garments.
wala si mavazi yenu.
God is not interested in your position.
Mungu hana nia na nafasi yako.
God is not interested in who you are, from what family you come from.
Mungu haangalii wewe ni nani au unatokea kabila gani, haijalishi.
It doesn't matter. That is why today, all over the world, the biggest powers in the world have failed to deal with Corona.
Ndio maana leo dunia nzima, nchi kubwa duniani zimeshindwa kushughulikia janga la corona.
Why?
Kwa nini?
It's because there were too much actors.
Kwa sababu kulikuwa na wasanii wengi.
God wants us to render our hearts.
Mungu anataka urarue mioyo yetu.
When we shall do it, then it opens heaven
Utakapofanya hivyo, hapo ndipo mbingu zitafunguka
so that God could hear our cry.
ili Mungu aweze kusikia kilio chetu.
Why did I begin with render your hearts?
Utakapoanza kurarua moyo wako,
Why do I begin with it?
ni kwa nini nimeanza na hiyo?
Because our hearts is deceitful.
Sababu mioyo yetu ni midanganyifu.
It deceives people.
Tunadanganya watu.
It makes we are actors.
Tunakuwa ni wasanii.
Before people we are good.
Mbele za watu tunakuwa wazuri,
Behind our backs we are evil.
wakati huku kuna uovu.
We are liars.
Sisi ni waongo.
God is looking for hearts
Mungu anaangalia mioyo
that could be rendered.
ambayo inaweza ikararuliwa.
Don't make your heart hard.
Usifanye moyo wako kuwa mgumu.
We go back to James
Rudi kwa Yakobo.
chapter 5,
Yakobo sura ya 5
verse 16.
mstari wa 16.
I'll read it from the Amplified Version.
Nasoma kwenye toleo lililofafanuliwa.
Confess to one another, therefore, your faults,
Ungameni ninyi kwa ninyi makosa yenu.
your slips, your false steps, your offenses, your sins.
Makosa, makwazo, dhambi.
That is what God is looking for.
Ndicho Mungu anachotafuta.
Before we can go to God in prayer,
Kabla ya kumwendea Mungu kwa maombi, anasema
He says we should confess our faults one to another.
tunatakiwa tuungame dhambi zetu sisi kwa sisi.
We have trouble in our homes.
Tuna shida kwenye nyumba zetu, tunapigana sisi kwa sisi katika maofisi, katika kanisa,
We fight with one another in our offices, in the church, and then yet we stand before God in prayer.
alafu tunaenda kwa Mungu kwa maombi.
Who are you cheating?
Je, unamdanganya nani?
Yourself.
Unajidanganya mwenyewe.
Confess your faults one to another.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, Makosa yenu, kuteleza kwenu,
Your slips, Your false steps,
hatua zenu mbaya,
your offenses.
makwazo yenu.
When was the last time
Je, ni mara ya mwisho ilikuwa ni lini
you went and confessed your fault?
ulienda na ukaungama makosa yako?
Then we say God has not answered our prayer.
Alafu tunasema Mungu hajibu maombi yetu.
We need to come to a place
Natakiwa tufikie mahali
to acknowledge that we've hurt one somebody or the other
pa kukiri kwamba tumemkosesha mtu mmoja au mwingine kwa njia moja au nyingine,
in our homes, in our neighborhood, in the church, in our offices,
kwenye nyumba zetu, kwa majirani, kanisani, katika ofisi zetu,
within the government.
katika serikali.
If we want to see
Kama tunataka kuona
a miracle hand of God change,
miujiza ya mkono wa Mungu ukibadilisha,
we need to begin within ourselves.
tunatakiwa tuanze sisi kwa sisi.
Number three, I said first is to render your hearts.
Ya tatu, ya kwanza ni kurarua moyo wako.
Number two is to confess your faults one to another.
Ya pili ni kuungama dhambi kati yenu.
Number three,
Na ya tatu
it says pray for one another.
sema kuombeana.
I want to ask you,
Hata nikuulize,
when do you ever pray for your enemy?
je, mara ya mwisho kumwombea adui yako ilikuwa lini?
When did you pray for the person who's always been speaking against you?
Mara ya mwisho kumwombea mtu ambaye anaongea kinyume na wewe ni lini?
When did you pray for your husband
Je, lini ulimwombea mume wako
or your nagging wife?
au mke wako, mke wako anayedeka?
When did you pray for the man of God?
Je, lini ulimwombea mtumishi wa Mungu?
When did you pray for the government?
Je, lini uliombea serikali?
If we want to be healed, we need to pray for one another.
Tunataka tuponywe, tunatakiwa tuombeane sisi kwa sisi.
Jesus himself said, pray for your enemies.
Yesu mwenyewe alisema waombee maadui zako.
And the Bible tells us, your enemies begin in your home.
Na Biblia inatuambia adui wako ni mtu wa nyumbani kwako.
So if you cannot pray for those in your home,
Kwa hiyo kama huwezi kuwaombea wa nyumbani kwako,
how can you pray for those outside?
utawaombeaje walioko nje?
We want to see this mighty hand of God manifest.
Tunataka kuona mkono wa Mungu wenye nguvu ukidhihirishwa.
We can sing.
Tunaweza kuimba
There's nothing impossible to God.
kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
We can sing.
Tunaweza kuimba
Oh, the blood of Jesus cleanses us from all sin.
oh,
The power of the blood cleanses us from all sin.
nguvu ya damu inatuosha kwa dhambi zote, haitafanya kazi.
It will not work. We first need to recognize
Kwanza unatakiwa kutambua
that we need to pray for one another.
kwamba tunatakiwa tuombeane sisi kwa sisi.
We act, we love one another.
Tunajifanya tunapendana, tunaongea na kutabasamu,
We talk and smile. But we have that crocodile smile.
lakini tunatabasamu la mamba.
Bishops, bishops,
Sikiliza, askofu,
apostles, pastors,
mitume, wachungaji,
what has happened to us?
je, nini kimetokea kwetu?
We can't pray for one another.
Hatuwezi kuombeana,
We envy one another.
tunaoneana wivu, tunachukiana.
We hate one another. How can God answer our prayer?
Je, Mungu atajibuje maombi yetu?
How can He heal our land?
Je, ataponyaje nchi yetu?
We want to see a destruction of a man or woman of God.
Tunataka tuone uharibifu wa mtumishi wa Mungu wa kike au wa kiume.
Church, it's time to change.
Kanisa, ni wakati wa kubadilika.
I believe with all my heart that there is an unseen power.
Naamini kwa moyo wangu wote kwamba kuna nguvu ambazo hazionekani.
I believe with all my heart that God has a supernatural powers.
Naamini kwa moyo wangu wote kwamba Mungu ana nguvu za kiungu.
I believe with all my heart there's nothing impossible to God.
Naamini kwa moyo wangu wote hakuna lisilowezekana kwa Mungu,
But He has His principles.
lakini anazo kanuni zake.
He said, you cannot be effective.
Anasema huwezi kufanya kwa ufanisi,
You cannot pray an effective prayer
huwezi kuomba maombi yenye ufanisi
if
kama
you cannot confess your faults to one another.
hauwezi kuombeana nyinyi kwa nyinyi,
You cannot confess your faults.
huwezi kuungama makosa yenu,
You cannot be effective.
huwezi kuomba maombi yenye majibu
If we cannot pray for one another,
kama hamwezi kuombeana.
we cannot be effective.
Hatuwezi kuwa na majibu.
He says the effective, fervent prayer.
Maombi ya mwenye haki,
Is that Swahili? In English, it's the effective, fervent prayer
maombi ya mwenye haki yafaa sana,
of the righteous.
ya mwenye haki.
So key number one, are you righteous?
Wewe ufunguo wa kwanza, je, wewe ni mwenye haki?
You cannot say you love God when you hate the one you see.
Huwezi kusema unampenda Mungu wakati unamchukia unayemuona,
You're not righteous.
unakuwa si mwenye haki.
You cannot be called righteous
Huwezi kuitwa mwenye haki
when you curse somebody,
wakati unamlaani mtu,
put somebody down.
unamshusha mtu mwingine.
The effective, fervent prayer.
Maombi yanayojibiwa
The word fervent is consistent and giving up.
ni maombi ya kutokukata tamaa, ya kung'ang'ania.
Why do so many people pray? Why do so many people pray
Kwa nini watu wanaomba
and not get answers to their prayer?
na hawapati majibu kwenye maombi yao?
The answer is in the Bible.
Jibu liko kwenye Biblia.
But before I give you the answer, let me tell you today, in the month of May,
Kabla ya kukupa jibu, nikwambie leo, katika mwezi wa 5,
hear the word of God.
sikia neno la Mungu.
Thus says the Lord, in the month of May, there shall be supernatural miracles.
Asema Bwana, kwenye mwezi wa 5 kutakuwa na miujiza ya kiungu,
There shall be answers to prayer that you have never seen in your life.
kutakuwa na majibu ya maombi ambayo hujawahi kuona katika maisha yako.
But before God can do it,
Yaani kabla ya Mungu kufanya,
He wants our hearts to be rendered.
anataka mioyo yetu iraruliwe.
He wants us to confess our faults to one another.
Anataka tuungame dhambi zetu si kwa sisi.
He wants you to pray for your enemies.
Anataka waombee maadui zako,
Pray for one another.
kuombeana.
Today people don't talk to one another even in church.
Leo watu hawaongei, wengine kanisani
We're actors.
tunakuwa wasanii.
Let me give you now the example in the Bible.
Niwape mfano kwenye Biblia.
You want an example?
Ndio nataka mfano.
1 Samuel
Samueli wa kwanza
chapter 1.
sura ya kwanza.
You all read.
Unajua hii hadithi.
1 Samuel.
Samueli wa kwanza
We're going to read from verse 2.
naanza na mstari wa pili.
And Elkanah had two wives. The name of the one was Hannah, and the name of the other Peninnah. And Peninnah had children, but Hannah had no children.
Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili akiitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto.
I'm giving you an answer from the Word of God.
Nakupa jibu kutoka kwenye neno la Mungu.
3.
Mstari wa 3.
This man went from his city year by year to worship and sacrifice to the Lord of hosts at Shiloh,
Na mtu huyu alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo.
where Hophni and Phinehas, the sons of Eli, were the Lord's priests.
Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko.
Now understand me clearly.
Sasa nielewe vizuri.
We're talking about three people here,
Nazungumzia watu watatu hapa.
maybe five.
Inawezekana watano.
Again, the first one is Elkanah, who had two wives,
Wa kwanza ni kwamba Elkana alikuwa na wake wawili,
Peninnah and Hannah.
Penina na Hana.
Peninnah had children,
Penina alikuwa na watoto, lakini Hana alikuwa hana watoto.
and Hannah had no children. And Elkanah would go with them every year to pray at Shiloh.
Na Elkana alikuwa anaenda nao kila mwaka kuomba Shilo.
And then we have two sons of Eli
Na tuna watoto wawili wa Eli ambao walikuwa ni makuhani.
who were priests, who were working on the altar,
Walikuwa wanafanya kazi kwenye madhabahu.
Hophni and Phinehas.
Hofni na Finehasi
They were the priests at that time.
walikuwa ni makuhani wakati huo.
Verse 5.
Mstari wa 5.
But to Hannah he gave a double portion, for he loved Hannah, but the Lord had given her no children.
Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Listen to the word of God carefully.
Sikiliza neno la Mungu kwa makini.
6.
Mstari wa 6.
And her adversary also provoked her sore for to make her fret, because the Lord had shut up her womb.
Ila mwenzake humchokoza sana hata humsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
And as he did so year by year, when she went up to the house of the Lord, so she provoked her, therefore she wept and did not eat.
Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokuwa kwenda nyumbani kwa Bwana, ndiyo aliyomchokoza. Basi kwa hayo akalia asile chakula.
Listen to this carefully.
Sikiliza kwa makini.
Here is an example of a woman who fears God.
Hapa kuna mfano wa mwanamke mwenye hofu ya Mungu.
But because of her trouble,
Lakini sababu ya matatizo yake,
because she didn't have children, every year she would go up to Shiloh
sababu alikuwa hana watoto, kila mwaka alikuwa anaenda Shilo na kuomba na kumlilia Mungu.
and pray and cry out to God. And as soon as she finishes crying out to God, and when she begins to go back, what was happening?
Na alipomaliza kumlilia Mungu, alipoanza kurudi nyumbani, kilichokuwa kinatokea ni nini?
She was murmuring.
Alikuwa ananungunika.
Hear the word of God today.
Sikia neno la Mungu leo.
A murmurer
Mtu anayenungunika
allows the destroyer to come in.
anaruhusu mharibu aje.
I repeat, a murmurer allows the destroyer to come in.
Narudia, mtu anayenungunika anaruhusu mharibu aingie.
Read 1 Corinthians 10 verse 10.
Soma Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 10.
When you begin to murmur, God allows the destroyer
Unapoanza kunungunika, Mungu anamruhusu mharibu kuingia na kuharibu maombi yako.
to come in and destroy your prayers. So every year, she was going and praying.
Kwa hiyo kila mwaka alikuwa anaenda kuomba, na baada ya kuomba Alikuwa anarudi na alikuwa ananung'unika
And after praying, she would come back. And she would murmur because she would see Peninnah with the children.
sababu alikuwa anamuona Penina akiwa na watoto wengi wao, saba ya hao watoto
7 of them. 7 of them. And they're all playing and jumping. And here she's going back home.
hao wanaomba na kurukaruka, lakini wanarudi nyumbani, yuko peke yake, ameomba.
She's all alone. She prayed. Do you hear me?
Je, umenisikia?
What did she do?
Je, alikuwa anafanya nini?
Aliomba hakuomba?
Did she pray or not?
Sasa angalia waombaji wanapokuja kuomba, na baada ya kumaliza maombi wakitoka kanisani wanaanza kunung'unika.
Now look for intercessors when they come for prayer. After praying, when they got out of church, they start to complain.
Unaponung'unika, Mungu anaiua maombi yako.
When you complain, God kills your prayer.
So leo katika nchi yetu ya Tanzania
So today in our country of Tanzania and in the world,
na katika dunia wako Wakristo wengi.
there are many Christians.
Wametangaza juzi kwamba kuna Wakristo 62% in Tanzania
In Tanzania walitangaza kwamba kuna Wakristo asilimia 62.
ni Wakristo.
They are Christians.
Lakini angalia
And look,
hawa Wakristo wanaomba,
these Christians are praying.
lakini wakimaliza kuomba,
But after finishing to pray, when they leave the place,
wanapoondoka wananungunika.
they murmur.
Na unaponungunika unaruhusu
And once you murmur, you allow
the destroyer to come in and destroy what you prayed.
mharibu aingie na kuharibu kile ulichoomba.
And the devil has played this game year after year.
Na Ibilisi amecheza huu mchezo miaka baada ya miaka.
I am telling you today, it's over.
Nakwambia leo imekwisha.
Today, if you will hear the voice of God and obey His voice, I am promising you, the prayers you prayed before, you're going to see them answer.
Leo kama utaisikia sauti ya Mungu na kutii sauti yake na kuahidi maombi uliyoomba huko nyuma, utaona majibu yake.
God said to me, He's going to do a new thing.
Mungu ameniambia atafanya jambo jipya, jambo jipya utaona.
A new thing. You will see it. Look what happens.
Angalia kinachotokea.
Murmuring.
Kunung'unika,
Murmuring.
kunung'unika.
Exodus 16.
Kutoka 16.
I want you to see this so that you may understand.
Nataka uone hili ili uweze kuelewa.
I'm not preaching my head.
Sihubiri akili yangu, nahubiri kweli.
I'm preaching the truth. Verse 2.
Mstari wa pili.
And the whole congregation of the children of Israel
Na mkutano mzima wa wana wa Israeli
murmured against Moses and Aaron in the wilderness.
ukawanung'unikia Musa na Haruni huko barani.
Who are they murmuring?
Walimnung'unikia nani?
They were murmuring the people who were in leadership.
Waliokuwa wanalalamikia watu waliokuwa viongozi.
Stop murmuring.
Acha kunung'unika.
Listen, this spirit of murmuring begins in our home.
Sikiliza. Hii roho ya kunung'unika inaanza kwenye majumba yetu.
We murmur against our parents. We murmur against our parents.
Tunaongea, tunanung'unika kwa wazazi wetu.
We murmur against the husband or the wife.
Tunanung'unikia mume na mke.
Stop!
Acha.
We murmur against our neighbors.
Tunanung'unikia majirani.
We come to church.
Alafu tunakuja kanisani.
We murmur against the pastor, the apostle, and the priest.
Tunanung'unika kwa mchungaji au kuhani.
Stop!
Acha.
We murmur against the president.
Tunanung'unika kinyume na rais.
Hear me.
Nisikie.
Tanzanians, listen.
Watanzania sikiliza.
Whether you like it or not, God has placed the president in power.
Upende au usipende, Mungu ndiye aliyemweka rais kwenye madaraka,
Not man.
sio wanadamu.
God put him there.
Mungu ndiye aliyemweka.
So we have no right to speak against him.
Hauna haki ya kuzungumza kinyume naye, utaua maombi.
You will kill your prayers. But today, everybody speaking against the president.
Lakini leo kila mmoja anaongea kinyume na rais, wananung'unikia, hawafahamu.
They murmur against him. They have no idea. We prayed 3 days together.
Tuliomba siku tatu pamoja,
We prayed on Wednesday with all the Muslims and the Christians together.
tukaomba Jumatano na Waislamu na Wakristo wote pamoja.
Listen to me.
Nisikilize,
We have to stop that murmuring spirit.
tunatakiwa kusimamisha hiyo roho ya kunung'unika.
If we want God to see, to God to perform a miracle,
Kama tunataka Mungu atende muujiza, tuache kunung'unika.
we have to stop murmuring. Look at verse 7.
Angalia mstari wa 7.
It says this. And in the morning, then you shall see the glory of the Lord.
Na asubuhi ndipo mtakapouona utukufu wa Bwana,
For that he heardeth your murmurings against the Lord.
kwa kuwa yeye asikia manunguniko yenu mnamnungunikia Bwana.
And what we are that you murmur against us.
Na sisi tu nani hata mkatunungunikia?
So they begin murmuring against the men of God
Kwa hiyo alianza kumlalamikia mtumishi wa Mungu
or the leadership, not knowing that they are murmuring against God.
au uongozi bila kujua kwamba wanamnungunikia Mungu.
How can God answer a prayer
Je, Mungu atajibuje maombi
when we don't understand the authority?
tusipoelewa mamlaka?
Verse 8.
Mstari wa 8.
And Moses said, this shall it be when the Lord shall give you in the evening flesh to eat, and in the morning bread to the full, for that the Lord heareth your murmurings, which you murmur against him, and what we are. Your murmurings are not against us, but against the Lord.
Musa akasema, ndilo litakalokuwa hapo Bwana atakapowapa nyama wakati wa jioni mle, na asubuhi mikate hata mkakinai, kwa kuwa Bwana asikia manunguniko yenu mliyomnungunikia yeye, na sisi tu nani mkatunungunikia? Manunguniko yenu hayakuwa juu yetu sisi, ila juu ya Bwana.
Now listen to what it says carefully here.
Sasa neno la Mungu kwa makini.
If I tell you, why do you murmur against me?
Nikiwaambia mara ya mwisho,
No, why do you murmur against me?
kwa nini unanungunika kinyume nami?
You know what you're going to say?
Najua atasema nini?
How many of you know what you're going to say?
Wangapi wanajua nitasema nini?
How many of you know what you're going to say?
Wangapi wanajua nitasema nini?
What are you going to say?
Nitasema nini?
Huh? Nini? You know what you're going to say?
Nitasema?
I didn't say.
Sijasema.
Hello?
Hello?
You know it?
Najua.
Si sawa jamani?
Is it true or not?
Si sawa?
Is it true or not?
Unaweza kumwita mtu usema jamani umesema hiki na hiki. Ah, sijasema.
Can I ask someone, you have said this and this and this. No, I didn't say.
Jaribu kutabasamu tu.
Try to laugh a bit.
Smile.
Or to smile.
Ni ukweli.
It is true.
Ah, sijasema.
I haven't said.
Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa anasikia
The Bible is saying God was hearing
kwenye vyumba vyao wanavyosema kinyume.
in their rooms what they are saying differently.
So hapa kanisani, ofisini, nyumbani, tunajifanya kwamba hatusemi, lakini Mungu anajua
So here in church, in the office, at home, you pretend you are not saying, but God knows.
ulisema nini.
What did you say?
Mungu anajua.
God knows.
Mungu anasema mimi sawa, nitawapa chakula asubuhi na jioni nitawapa chakula,
God said, I'll give them food in the evening, I'll give them food in the morning.
lakini waambie nimewasikia jinsi wanavyonung'unika mbele zangu.
But tell them, I have heard them the way they are murmuring before me.
Mbele ya Musa akasema sijasema,
Before Moses, they say, no, I haven't said.
sijasema.
I haven't said.
Mungu akamwambia Musa, nenda kawaambia sawa, lakini Mungu atakupa chakula asubuhi
God told them, go and tell them, it's okay. But God will give you food in the morning and in the evening.
na jioni. Lakini uelewe, kila wakati unazungumza Mungu alikuwa anasikia.
But you understand, the time you are talking, God was hearing.
Ndio maana nilianza rarua mioyo yenu,
That's why I started. Oh, tear your heart.
render it to God.
Rarueni kwa Mungu.
Hana alikuwa anakwenda kila mwaka,
Hannah, she was going to pray every year.
lakini kila mwaka anarudi.
But every year she'd come back.
Alikuwa anafanya nini?
She was doing what? She was complaining.
Ijapokuwa alikuwa anachukua sadaka kubwa,
Although she used to take a lot of money,
kumbe sadaka yako
but the offering is not an answer.
sio jawabu. Oh, leta sijui mbegu kwenye madhabahu.
Or you put your seed on the altar.
Unaweza kuleta mbegu yako, lakini kama una unafiki moyoni hakuna jawabu.
If you bring your seed on the altar, if you have hypocrisy in your heart, there is no answer.
Kimeeleweka?
Do you understand me now?
What happened
Yeye kinachotokea ni nini?
to Hannah?
Nini kilitokea kwa Hana?
I want us to see what happened to Hannah
Nataka tuone kilichotokea kwa Hana ili uweze kuelewa.
so that you may understand. In verse 9,
Samueli wa kwanza mstari wa 9.
what happened to Hannah?
Nini kilitokea kwa Hana?
Are you there?
Upo tayari? Samueli wa kwanza mstari wa 9.
Look what it says here. So Hannah rose up after they had eaten in Shiloh and after they had drunk. Now Eli the priest sat upon a seat by the post of the temple of the Lord.
Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana.
This time,
Wakati huu
Hannah did not go with them.
Hana hakwenda nao.
This time, she decided to stay back in the temple.
Wakati huu akaamua kubaki hekaluni.
Listen to me carefully.
Sikiliza kwa makini.
There are times that you need to separate yourself from your friends.
Kuna wakati unatakiwa ujitenge na marafiki.
Separate yourself from that environment.
Jitenge na mazingira.
This time, she did not go back with Elkanah and Peninnah and the children.
Wakati huu hakwenda na Elkana na Penina na watoto.
She sat in the temple.
Alibaki hekaluni.
She was there in the temple.
Alikuwepo hekaluni.
And then Eli the priest saw her in the temple.
Eli kuhani akamwona hekaluni.
Let me tell you,
Nikwambie,
I respect corporate prayer.
na heshimu maombi ya pamoja.
Listen to me carefully.
Sikiliza kwa makini.
Let me give you the secret of my life.
Nikupe siri ya maisha yangu.
I used to pray with people in the church.
Nilikuwa naomba na watu kanisani.
Every Friday there was prayer day.
Kila Ijumaa kulikuwa na maombi.
Every Saturday there was mkesha.
Kila Ijumaa kulikuwa na mkesha.
I used to pray with the church, everyone.
Nilikuwa naomba na kila mmoja.
But I learned a secret.
Lakini nikajifunza siri
I should go alone and pray myself in the church
ya kuomba mwenyewe kanisani.
with no one around. With nobody around.
Ukiwa hakuna mtu mwingine pembeni.
And that's when I heard God's voice.
Hapo ndipo niliposikia sauti ya Mungu.
I was in the church in Chumbageni, Tanga.
Nilikuwa niko kanisani Chumbageni, Tanga, kanisani
In the church. Alone.
nikiwa peke yangu.
Private prayer with God is so important.
Maombi ya binafsi na Mungu ya muhimu sana.
She allowed the people to go home.
Karuhusu watu waende nyumbani.
And she said, no, I'm staying.
Naye akasema hapana, mimi nabaki.
I'm going to carry on praying.
Taendelea kuomba.
And look what happened.
Na angalia kilichotokea.
Verse 10.
Mstari wa 10.
This time her prayer changed.
Huu maombi yalibadilika.
I want you to see, you got to change your prayer.
Natakiwa uone, natakiwa ubadilishe maombi yako.
And she was in bitterness of soul and prayed unto the Lord and wept sore.
Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana.
Think of it.
Fikiria,
Why couldn't God answer her prayer?
ni kwa nini Mungu hakujibu maombi yake?
Because she was bitter.
Sababu alikuwa na uchungu.
She couldn't pray for Peninnah.
Hakuweza kumwombea Penina,
She couldn't pray for those children of Peninnah.
hakuweza kuwaombea watoto wa Penina.
She was bitter in her heart.
Alikuwa na uchungu moyoni.
He said, confess your faults one to another.
Anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, ombeaneni ili muweze kuponywa au uweze kupata muujiza wako.
Pray for one another that you may be healed or you may get your miracle. You are righteous.
Wewe ni mwenye haki.
But because of the bitterness in her soul,
Lakini kwa sababu ya uchungu ndani ya nafsi
she couldn't pray for Peninnah.
hakuweza kumwombea Penina.
This time something happened.
Wakati huu kitu kilitokea.
Verse 11. She changed her prayer.
Alibadilisha maombi yake.
Tell your neighbor, you got to change your prayer.
Mwambie jirani yako, unatakiwa ubadilishe maombi yako.
Pray for your enemies.
Waombee maadui zako.
When she began to change her prayer and began to pray for her enemies, look what happened.
Alipoanza kubadilisha maombi yake, akaanza kuwaombea maadui zake. Angalia kilichotokea.
This is how she changed her prayer.
Hivi ndivyo alivyobadilisha maombi yake.
I want to paraphrase it in my message.
Nataka kuweka maneno yangu hapa.
Remember, she is in the house, in the temple.
Kumbuka alikuwa kwenye hekalu.
Remember, you must understand, there's the two sons of Eli, Phinehas and Hophni.
Kumbuka, natakiwa uelewe kuna watoto wawili wa Eli, Hofni na Finehasi.
These two of them were doing service in the temple.
Hawa wawili walikuwa kwenye huduma kwenye hekalu.
These two people were robbing money.
Hawa wawili walikuwa wanaiba fedha.
These two people were having affairs with the girls that came to Shiloh.
Hawa walikuwa wanafanya uzinzi na mabinti waliokuwa wanakuja Shilo.
It might also be possible that they might have also approached
Inawezekana walijaribu hata kwa Hana.
Hannah. Now Hannah is alone,
Sasa Hana yuko peke yake
and Eli sees her in the temple because Hophni and Phinehas have gone to drink.
na Eli akamwona hekaluni. Sababu Hofni na Finehasi walikuwa wameondoka.
They received their offerings in the temple and had gone out to drink.
Wakachukua sadaka za kwenye hekalu na wakaenda kunywa.
Here is Eli coming to see Hannah.
Hapa Eli akaja kumwona Hana
Sees her crying,
analia,
and Hannah's eyes opened.
na macho ya Hana yakafunguliwa.
They were supposed, the two priests,
Hawa makuhani wawili walitakiwa baada ya ibada
were after the service, they were supposed to take the offerings and present them before God and to serve God.
walitakiwa wachukue sadaka na kuwakilisha mbele za Mungu na kumtumikia Mungu, lakini walikuwa wako nje wanakunywa.
They are out drinking. So her eyes opened.
Kwa hiyo macho yake akafunguliwa.
Listen to me carefully.
Sikilize kwa makini.
Her eyes opened.
Macho yake akafunguliwa.
And she said, God, give me a son and I'll give you a prophet.
Akasema, Mungu, nipe mwana nami nitampa kuwa na kuhani.
Speak what I say. Repeat what I say. Give me a son
Nipe mwana wa kiume
and I will give you a prophet. I'll give you a prophet.
nami nitakupa.
Nabi. Why did she say it?
Kwa nini alisema hivyo?
She saw what was happening in the church.
Aliona kilichokuwa kinatokea kanisani.
She saw what was the cry of God.
Aliona kilio cha Mungu.
She said, God, give me a son,
Mungu, nipe mtoto
but I will give it to you as a prophet
nami nitamrejesha kwako kama nabii kwa ajili ya ufalme wako.
for your kingdom. When you change from praying for your enemies,
Utakapobadilisha kuomba kwa ajili ya maadui zako,
God changes your heart to see his kingdom.
Mungu anabadilisha moyo wako kuona ufalme wake.
The devil will always show you your problem.
Ibilisi mara zote atakuonyesha matatizo yako jinsi gani yalivyo makubwa.
How big your problem is. Let me tell you the truth today.
Nikwambie ukweli leo.
You want me to tell you the truth?
Nataka nikwambie ukweli.
Huh? You want me to tell you the truth?
Nataka nikwambie ukweli.
Psalms 30 verse 19, verse 9.
Zaburi 30 mstari wa 9.
Tisa. My God. Time is going.
Muda unaondoka.
Jesus, help us. Psalms 30 verse 9.
Zaburi 30 mstari wa 9.
We got to bring God into a picture when we pray.
Tunatakiwa tumweke Mungu kwenye picha tunapoomba.
30 and verse 9.
Zaburi 30 mstari wa 9.
What profit is there in my blood? This is David.
Huyu Daudi anasema mna faida gani katika damu yangu
When I go to the pit, shall I praise thee?
nishukapo shimoni? Je, mavumbi yatakusifu?
Shall I declare thy truth?
Je, atatangaza kweli yako?
You know what David was saying?
Unajua Daudi alikuwa anasema nini?
David is saying, God, protect me now so that I can praise you now.
Daudi anasema Mungu nilinde sasa ili niweze kukusifu sasa.
If I go into the pit,
Kama nikiingia shimoni sitaweza kukusifu.
I can't praise you. That is what David was praying.
Hicho ndicho Daudi alikuwa anaomba.
That is why if you read this book of Psalms,
Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi
you will see it all praises of David to God.
utaona sifa zote za Daudi kwa Mungu.
Look at your neighbor.
Angalia jirani yako.
Say, neighbor, you pray that God will protect you from corona.
Sema jirani, umeomba Mungu akulinde kwenye corona.
Yes or no, right?
Ni kweli au si kweli?
We pray, God protect me.
Mungu nilinde.
And then we go and do our work and we come back home.
Alafu tunaenda kufanya kazi, tunarudi nyumbani.
And then we sleep.
Alafu tunalala.
God wants praises from your lips.
Mungu anataka sifa kutoka kwenye midomo yako.
Not when you're in the grave.
Sio utakapokuwa kaburini.
He will bless you now.
Atakubariki sasa.
He will protect you now so that you can praise him.
Atakulinda sasa ili wewe uweze kumsifu.
God protected David.
Mungu alimlinda Daudi.
And David says, when you protect me, I will praise you.
Daudi anasema utakaponilinda nitakupendeza.
So every time David was protected, what did David do?
Kwa kila mara Daudi alipolindwa, alifanya nini?
He praised God.
Alimsifu Mungu.
How often do you praise God?
Je, ni mara ngapi unamsifu Mungu?
I am telling you, many Christians today, they are murmurers and complainers.
Nakwambia Wakristo wengi leo ni wanungunikaji na walalamikaji.
Change.
Badilika.
Become a praiser.
Uwe mtu wa kumsifu Mungu.
God says, if you murmur, I'll destroy you.
Mungu anasema ukinungunika nitakuharibu.
Look at Job chapter 15.
Angalia Ayubu sura ya 15.
Job chapter 15.
Ayubu sura ya 15.
Are you there?
Uko tayari?
Job chapter 15 and verse 21.
Ayubu sura ya 15 mstari wa 21.
A dreadful sound is in his ears.
Sauti za utisho zi masikioni mwake.
In prosperity the destroyer shall come upon him.
Katika kufanikiwa kwake mtekaji nyara atamjia juu yake.
Today, with the spirit of corona in the country and in the world,
Leo hii roho ya korona iliyopo nchini na dunia nzima
it does not secure anybody,
haimbakizi salama mtu yeyote,
and especially those who are prosperous.
haswa wale walio na mafanikio.
In the Amplified Version it says this:
Katika toleo lililofafanuliwa anasema
a dreadful sound of terror is in his ears.
sauti ya kutisha iko kwenye masikio yake.
Ask your neighbor, before you sleep, what sound are you hearing?
Uliza jirani yako, kabla ya kulala ni sauti gani unasikia?
Before you go out, what sound are you hearing?
Kabla ya kuweka
Inje, what?
ya kutoka nje ni sauti gani unasikia?
When you walk in the streets, what sound are you hearing?
Unapotembea mitaani sauti gani unasikia?
He says, in prosperity, the destroyer shall come upon him in his dwellings.
Katika kufanikiwa mtekaji nyara atakujia juu ya nyumba yako.
And then he puts in bracket, the dwelling of robbers are not at peace.
Unaweka kwenye bracket, makao ya wezi hayako salama.
Hello? You see what it says?
Sikia anachokisema.
The dwelling, that's my point 4.
Makao, hii ni dondoo ya 4.
This is the point 4. The dwelling of robbers
Makao ya wezi
shall not be at peace.
hayatakuwa na amani.
Hear me today.
Sikie leo.
Where else in the Bible God talks about robbers?
Je, ni sehemu gani nyingine kwenye Biblia Mungu anazungumza kuhusu wezi?
Wanyang'anyi.
Wezi, robbers, majambazi.
Where else in the Bible?
Sehemu nyingine anayoiongea ni ipi?
Let me tell you this.
Nikwambie hili.
Are you ready?
Uko tayari?
How many of you prayed, God give me 10,000 shillings or 20,000 shillings or 1 million shillings? How many of you prayed?
Wangapi wameomba Mungu nipe 10,000 au 20,000?
How many?
Wangapi?
Don't be a liar.
Usiwe mwongo.
You prayed for a million, 10 million, or you prayed for your house rent.
Umeomba milioni 1, milioni 10. Umeomba kwa ajili ya kodi ya nyumba.
Only one.
Mmoja tu.
Listen to me.
Nisikilize.
When we pray,
Tunapoomba,
God has to be in it.
Mungu ndani.
A righteous man.
Mtu mwenye haki.
You don't pray for yourself.
Ujiombei wewe mwenyewe.
When you go to God, God, I need a million shillings.
Unapomwendea Mungu, Mungu, nahitaji milioni 1.
Amen. Knowing in my heart that 10% of what God gives me is not mine.
Kijua ndani ya moyo wako kwamba 10% ya kile ambacho Mungu atanipa si cha kwangu,
It's God's.
ni cha Mungu.
So why so many prayers are not answered?
Ni kwa nini maombi yetu hayajibiwi?
Because we ask God, and when God gives us, we don't give it back to Him.
Sababu tunamwomba Mungu, Mungu anapotupa haturejeshi tena kwake.
So why should God answer you?
Sasa kwa nini Mungu hakujibu?
God only answers those that He knows.
Mungu anawajibu wale wanaojua kwamba cha kwanza anapojibu utamsifu.
Number one, when He answers, you will praise Him. Number two, when He answers, you will do what you vowed to Him.
Cha pili, anapojibu utafanya kile ambacho ulimwahidi.
Number three, you will not be a robber.
Cha tatu, utakuwa mwizi, utampa kile ambacho ni sahihi.
You will give Him what is his right. So he says, I can't answer their prayers because they pray, and when they pray, they forget me.
Bwana anasema siwezi kujibu maombi yao sababu wanaomba na wanapoomba wananisahau.
People prayed for school fees,
Watu wanaomba kwa ajili ya malipo ya shule,
and God gave them school fees.
Mungu akawapa malipo ya shule,
But not one time they came with a thankful heart.
lakini hawakuja na moyo wa shukrani.
So why should God answer?
Sasa kwa nini Mungu ajibu?
We are very quiet today.
Umekaa kimya leo.
Whenever you pray,
Unapoomba tunatakiwa tumuingize Mungu ndani.
bring God in. And when we pray and bring God in, you must know after prayer, God sees your heart.
Na utakapoomba ukamweka Mungu ndani, unatakiwa ujue baada ya maombi
What will you do for Him?
Mungu ameona moyoni mwako nini utafanya kwa ajili yake.
And when He knows that you will do something for Him,
Na anapojua kwamba utafanya kitu kwa ajili yake, ndio maana nikawaambia
that is why I said to you, God knew the heart of David.
Mungu alijua moyo wa Daudi.
There were other of the brothers very well built and everything, educated.
Ndugu zake walikuwa wameelimika, lakini Mungu akasema hapana.
But God said no. No.
Akasema hapana.
He knew what was the heart of David.
Alijua moyo wa Daudi.
That is why Goliath could not kill him.
Ndio maana Goliathi hakuweza kumuua.
That is why Saul could not kill him.
Ndio maana Sauli hakuweza kumuua.
That is why all the enemies could not touch David.
Ndio maana maadui zake wote hakuweza kumgusa.
And so also it happened to you.
Na kwa vile vile kwako pia,
If you will agree
kama utakubaliana
to do the will of God, if you agree to do the will of God,
kwa njia za Mungu, kama utakubaliana na mapenzi ya Mungu, nakwambia
I'm telling you, no corona will touch you.
hakuna korona itakugusa,
No demon will touch you.
hakuna uovu utakugusa.
Put your hand on your heart.
Weka mkono kwenye moyo wako,
Say, Father,
sema Baba,
forgive me,
nisamehe,
for I've had jealousy in my heart.
sababu nimekuwa na wivu ndani ya moyo wangu.
I've had bitterness in my heart.
Nimekuwa na uchungu kwenye moyo wangu.
I cannot confess my faults.
Siwezi kukiri makosa yangu.
I've had pride in my heart.
Na kilio ndani ya moyo wangu.
Pride in my heart.
Nimelia kwenye moyo wangu. Na kiburi kwenye moyo wangu.
Pride in my God, forgive me.
Mungu nisaidie.
I've come many times to pray.
Nimekuja mara nyingi kuomba,
But when I turned away, I murmured against you.
lakini nilipoondoka nikakunung'unikia.
I murmured against the leadership.
Nikanung'unikia uongozi.
I murmured against the government.
Nikanung'unikia serikali.
Forgive me, Lord.
Nisamehe Bwana.
Today, Father,
Leo Baba,
I vow
naweka nadhiri
I'll put you first.
nitakuweka wa kwanza.
Open my eyes to see what is your need
Fungua macho yangu nione hitaji lako ni nini kanisani,
in the church, so that I can be a blessing to your kingdom.
ili niweze kuwa baraka kwa ufalme wako.
He said, seek ye first the kingdom of God,
Unasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu,
and then all these things shall be added unto me.
na haya mengine mtazidishiwa.
Forgive me, Father, that I've been seeking for my things
Nisamehe Baba kwamba nimekuwa natafuta mambo yangu
and I forgot your kingdom.
na nikasahau ufalme wako.
Today, I turn to you.
Leo na kukugeukia wewe.
Let me be righteous in your sight.
Acha niwe mwenye haki mbele zako.
You said, seek the kingdom of God
Sema utafuta ufalme wa Mungu na haki yake,
and his righteousness, and then all these things shall be added unto me.
na haya mengine nitazidishiwa.
God, I believe you can protect me.
Naamini unaweza kunilinda.
You can protect me. Lord, I believe you can do wonderful things.
Naamini unaweza kufanya yote ninayoomba.
Oh, my Father, I stand before you and I ask, change my heart
Baba yangu, nasimama mbele zako, naomba ubadilishe moyo wangu
to know that you hear my prayer.
kujua kwamba unasikia maombi yangu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. And everybody say amen.
Kila mmoja aseme amen.
I want you to stand.
Naomba usimame.
The choir to sing.
Kwa hiyo imbe.
Just stand to the and be in God's presence.
Simama kwa miguu yako.